Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana mwanafunzi mtazamaji, mpenzi mtazamaji kwenye mfululizo wa Elimu Live kwenye KUTV. Kumbuka KUTV inapatikana kwenye runinga yako. Mbali na kupatikana kwenye runinga yako, pia KUTV unaweza ukatufuatilia ama ukatutazama kupitia kwenye Facebook Live. Unaweza ukatupata mbashara kupitia kwenye Facebook Live, ukitafuta ama ukisakura tu KUTV Kenya, unaweza ukatazama moja kwa moja mbashara. Vile vile unaweza ukatazama kupitia mtandao wa YouTube. Tafuta KUTV, utatazama moja kwa moja. Na mwelekezi wangu nimekupoteza. Hali kadhalika mpenzi mtazamaji, unaweza pia ukatazama kupitia kwenye tovuti ambayo ni www.kutv.co.ke. Vile vile sisi tunapatikana kwenye Instagram KUTV. Hata hivyo unaweza pia ukatufuatilia kupitia kwenye mitandao mingine, hata kwenye Twitter sisi tunapatikana. Vile vile mpenzi mtazamaji wangu, unaweza ukatumia ujumbe, una maoni, una maelekezo, una mapendekezo, unaweza ukatumia ujumbe kupitia mtandao wa WhatsApp ukiangalia nambari iliyo kwenye kiwambo cha runinga yako ambayo ni 0739 11 05 44, 0739 11 05 44, alafu utatumia ujumbe na kuendelea kutagusana nasi. Na hata kama una nambari yangu ya moja kwa moja unaweza ukawasiliana nasi, tutaangalia na kuchambua baadhi ya mapendekezo, maoni na maswali ambayo mtatutumia. Mimi naitwa Mzee Kadima na leo ni Kiswahili, tukiwa tunadadavua mada babu kubwa ambayo inazungumzia kuandika, nayo ni barua rasmi. Na mwelekezi wangu sasa ninakupata kwa uzuri sana. Na ngoja kwanza nipate funda la maji mpenzi mtazamaji wangu. Nilikuwa nasema kwamba leo tutaangazia mada babu kubwa ambayo inahusu kuandika na tunazungumzia barua rasmi. Kumbuka siku hizi sasa tumeanza ule mfululizo wa madarasa ya mtaala wa umilisi CBC, na tumeanza kwa kukupa vipindi mbalimbali tukifuata mwelekeo, kwa sababu tunaona sasa ni mtaala sasa ambao tunautazamia na ambapo kila mtu macho yake anaelekeza kule. Kwa hivyo tunaangazia gredi ya 6 na mwanafunzi yeyote yule ama mtazamaji yeyote yule ambaye atatazama kipindi hiki kitamfaa, sababu tutaangazia mengi tu katika barua rasmi. Kwa hivyo tutaanza kwa kujiuliza swali dadisi, swali ambalo litafanya wewe uchunguze chunguze, udadisi mambo mbalimbali, na swali lenyewe linasema je, utazingatia vipengele vipi unapoandika barua rasmi? Kwa hivyo hili ni swali ambalo utajiuliza, na kipindi kinavyozidi kuendelea hadi tunapofika tamati, uwe katika hali ya kujibu swali hili. Je, ni vipengele vipi ambavyo huwa tunazingatia tunapoandika barua rasmi? Na mpenzi mtazamaji, katika utangulizi wetu huu vile vile tutaangalia kitu ambacho kinaitwa maswali, ama si maswali, kitu ambacho kinaitwa malengo tarajiwa, malengo tarajiwa maalum, ama malengo maalum tarajiwa, ama malengo ambayo tutayatarajia Kufikia mwisho wa kipindi hiki. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mimi mwalimu nalenga wewe mwanafunzi au wewe mtazamaji upate kujua nini tufikiapo mwisho wa kipindi hiki. Kwa hivyo kufikia mwisho wa kipindi, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi mtazamaji aweze kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi mtazamaji aweze kufanya nini? Aweze jambo la kwanza ambalo nahitaji mwanafunzi mtazamaji apate kutambua na kuchanganua na kujua ni kwamba aweze kueleza maana ya barua rasmi. Ikiwa utafanya hivyo utanifurahisha. Na maji matamu kweli kweli, maji yanatoka Kiambu. Sasa ikiwa utaweza kufanya hivyo pia, ningependa uweze kutofautisha kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi mtazamaji aweze kutofautisha barua. Nimeandika vibaya hapa, acha nifute kwanza, alafu tutaweka mambo baua baua. Kutofautisha barua rasmi na barua ya kirafiki. Barua rasmi na barua ya kirafiki. Vile vile mpenzi mtazamaji, kufikia mwisho wa kipindi hiki uweze kutaja vipengele vya barua rasmi. Kutaja vipengele vya barua rasmi. Ikiwa utaweza kufanya hilo jambo, utanifurahisha sana. Naweza nikacheka hadi magego yakaonekana ikiwa utaweza kutaja vipengele vya barua rasmi. Naam, kitu kingine mwanafunzi mpenzi mtazamaji wangu ambacho nataka ubaini na kung'amua kufikia mwisho wa kipindi hiki ni kwamba uweze kuandika barua rasmi. Vizuri sana. Uweze kuandika barua rasmi. Uweze kuandika barua rasmi. Alafu mwisho kabisa ujue utaratibu wa kuwasilisha barua rasmi kwa mpokeaji, Utaniwia radhi mpenzi mtazamaji, kwa sababu maji yenyewe ni matamu sana. Maji yenyewe ni matamu sana, ndio maana nanywa kila kukicha. Lakini hilo lisikuudhi, kwa sababu lengo langu si kukuudhi. Lengo langu ni kukufurahisha, kukuburudisha, na kwa kati ya hayo mambo mengine pia nikuelimishe mbali na kupa mengi katika Kiswahili. Kwa hivyo haya ndiyo malengo yetu matano ambayo lazima hatuna budi kuyang'amua tufikiapo mwisho wa kipindi hiki. Uweze kueleza maana ya barua rasmi, uweze kutofautisha barua rasmi na barua ya kirafiki. Najua tayari ushajifunza kuhusu barua ya kirafiki, na sasa hivi sasa ni wakati wako wa kujifunza kuhusu barua rasmi. Sasa ukishajifunza upate kujua tofauti ni zipi, tofauti za muundo, tofauti za lugha inayotumika na kadhalika. Pia uweze kutaja vipengele vya barua rasmi. Yale mambo yote ambayo yanahusu barua rasmi ndivyo tunasema ni vipengele.
uweze kutaja. Alafu mwisho, si mwisho kabisa, lakini uweze kuandika barua rasmi. Alafu sasa ukishaandika ujue sasa lazima uwasilishe. Wewe ulikuwa unaandikia mtu fulani. Kwa hivyo kuna ule utaratibu ambao utatumika kumpa yule ambaye uliandikia barua. Haya, tufungue kazi kwa kujiuliza swali hili ama kwa kuanza kujua barua rasmi ni nini. Barua, acha nitumie kalamu tofauti ili kuonyesha utofauti. Barua rasmi ni nini? Barua rasmi ni nini? Barua rasmi ni nini? Na mwelekezi wangu nimekupoteza sasa tena. Nakupoteza kwa mara ya pili sasa. Haya, umerudi tena kwa kishindo, nafurahi kabisa. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, tunataka kujua barua rasmi ni nini. Kwa hivyo pale nyumbani mwanafunzi, barua rasmi ni nini? Naam. Vizuri sana, nimekupata vizuri sana Masi. Umesema kwamba barua rasmi ni barua inayohusu mambo ya kiofisi. Ni barua inayohusu mambo ya kiofisi. Inahusu mambo ya kiofisi. Na kwa sababu inahusu mambo ya kiofisi, sasa hapo ndio tunapata maana halisi ya neno rasmi. Kwa sababu mambo rasmi ni mambo ya kiofisi ofisi jamani. Kwa hivyo lugha ambayo utatumia hapa ni lugha rasmi kabisa. Lugha ya kiofisi. Kwa hivyo hiyo ndio barua rasmi, barua ambayo inahusu mambo ya kiofisi, mpenzi mtazamaji wangu. Kwa mfano haya ni mambo yapi haya? Haya ni mambo yapi ambayo tunasema rasmi? Haya ni mambo gani haya ambayo tunasema rasmi? Kwa mfano, kuomba kazi. Huo ni mfano mmoja. Kuomba kazi. Unapoomba kazi, bila shaka utaandika barua rasmi. Utaandika barua rasmi. Unapoomba kazi, utaandika barua rasmi. Kitu kingine ambacho kinahusu barua rasmi ama mfano mwingine wa barua rasmi, tunaweza tukazungumzia taarifa za mikutano. Taarifa za mikutano. Tuchukulie kwa mfano unafanya kazi kwenye kampuni fulani, alafu labda unataka kuwaagiza watu kwamba kuna mkutano fulani ambao utafanyika mahali fulani. Basi ili kualika kwenye mkutano huu, ili kualika watu wale, utawaandikia barua rasmi, utawatumia barua rasmi kuwaomba kwamba naomba jamani, kuna mkutano huu ambao ningependa uhudhurie. Bila shaka utaandika barua rasmi. Mfano mwingine ni kuagiza vifaa kwa shughuli rasmi. Kuagiza vifaa kwa shughuli rasmi. Kwa shughuli rasmi. Labda unataka kuagiza vifaa fulani ambavyo vitatumika katika shughuli fulani katika kampuni. Bila shaka yale mawasiliano ambayo utatumia katika barua rasmi. Mfano mwingine jamani, tunaweza tukazungumzia kuhusu kuomba ruhusa ama ruksa. Kuomba ruhusa, ruksa ile. Labda wewe ni mwanafunzi unataka kumwomba mwalimu wa darasa ruhusa fulani ya kutohudhuria masomo. Labda unaenda katika sherehe fulani ambayo ina ulazima, lazima uhudhurie. Labda umealikwa sehemu ya mbali na shughuli yenyewe lazima uhudhurie. Kwa hivyo lazima tu upewe ruhusa.
Basi utamwomba mwalimu wa darasa ruksa ama ruhusa, na utamwandikia barua, na barua hii kwa sababu inahusu mambo rasmi itakuwa barua rasmi. Mfano mwingine labda hata kuomba msamaha. Kuomba msamaha. Labda umechelewa kazini. Labda umechelewa kazini ama ulikosa kuja kazini. Sasa hilo ni kosa jamani. Bosi sasa anahitaji ombe msamaha. Kwa hivyo utaenda tu umbishie mlango alafu mwambie, bosi, naomba unisamee jamani, sitarudia. Huwezi ukafanya hivyo jamani. Lazima uweke mambo haya ama mawasiliano haya katika urasmi wake. Utaandaa barua, utaandika, alafu utamwasilisha, alafu bosi akishaona msamaha ambao ni rasmi kabisa atakujibu, na akikusamee tena atakusamee kwa njia iliyo rasmi kabisa, atakuandikia pia barua rasmi. Na labda hata kuomba nafasi, kuomba nafasi ya kujiunga na shule mpya, Labda mahali unasomea ashakumsima tusi, pamekuudhi, pamekusinya jamani. Umeomba, jamani naomba tu sasa, ama naona labda nitafute shule mpya bora zaidi. Kwa hivyo unapotaka kuhama ile shule ambayo unahamia, lazima waandikie, uwape sababu za kuhamia kule, mbona ungependa kuwa kwenye shule hii, na utawaandikia barua rasmi. Hata taarifa za mialiko, taarifa za mialiko. Kwenye kampuni yako, kwenye shule yenu, mnataka kushiriki kwenye michezo. Wewe labda ni nahodha wa timu fulani kwenye shule hii, mchezo fulani, unataka kualika shule fulani ije ishiriki kwenye shule yenu michezo. Kwa hivyo unawaalika, na huwezi ukawaalika tu hivi hivi tu. Huwezi waalika tu hivi hivi, eti njoo, njoo, njoo tucheze, ama karibu, karibu na kualika. Huwezi, utawaandikia makala ambayo ni rasmi, ambayo yanapatikana kwenye barua rasmi. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wangu, naomba sasa nipate funda la maji, alafu tutaendelea. Maji mazuri ajabu, mpenzi mtazamaji wangu. Kwa hivyo nafikiri kufikia hapo tunaendelea vizuri. Na kitu ambacho ningependa kusisitiza hapa ni kwamba barua rasmi huwa inaeleza ujumbe maalum. Kuna madhumuni, kuna malengo ambayo yamefanya uandike barua hii. Kwa hivyo makala yoyote ambayo hayana umuhimu yoyote, hayana umuhimu wowote, makala yoyote ambayo hayana umuhimu wowote yasiandikwe kwenye barua hii. Yatafanya barua hii ionekane kana kwamba si rasmi. Kwa hivyo mambo kama ya salamu, hatuhitaji salamu kwenye barua rasmi, sababu sisi tunataka kwenda moja kwa moja kwenye kiini cha maelezo. Mbona unaandika barua? Tuambie, tuelewe, alafu tumalize. Hamna mambo ambayo yatapoteza muda kwenye barua rasmi. Hamna hadithi za paukwa pakawa, hamna mambo kama yale, mpenzi mtazamaji wangu. Naam, sasa mpenzi mtazamaji wangu, tukiendelea vivyo hivyo, tunaweza tukapiga hatua nyingine sasa katika usanjari huo huo, mpenzi mtazamaji wangu, tunaweza tukapiga hatua nyingine sasa, mpenzi mtazamaji wangu, tunaweza tukapiga hatua nyingine, mpenzi mwanafunzi mtazamaji wangu. Na sasa tunataka kuangalia sasa kitu kingine kizuri sana, kizuri kuliko keki ya harusi, kitu kizuri kuliko keki ya harusi. Na kitu hiki kitahusu vipengele muhimu tunapoandika Hotuba, si hotuba. Jamani, kwani ulimi tena unataka kunitia aibu? Tunazungumzia barua rasmi. Kwa hivyo vipengele muhimu. Vipengele muhimu katika uandishi wa barua rasmi. Vipengele muhimu katika barua rasmi. Na katika vipengele hivi tutaangalia, tutajaribu kujikita katika muundo wa barua rasmi. Na muundo ni nini? Muundo ni mkao wa kitu. Jinsi kitu kinavyofanana. Muundo ni muonekano. Muundo ni umbo. Unaona? Unapozungumzia labda mtu anakuelezea, anakupa taswira ya mtu fulani ambaye alikutembelea nyumbani. Ili kumjua mtu huyu, mtu anajaribu kukupa umbo la mtu huyu. Akwambie mtu huyu alikuwa mrefu, alikuwa mnene, alikuwa na kitambi, alikuwa na ndevu, alikuwa na nywele ndefu, alikuwa labda na sura ya aina hii, anafanana mfanano huu. Ule ndio unaitwa muundo, yani mkao wa kitu, umbo la kitu. Ushaona ule mtindo hasa ama muonekano wa kitu. Sasa tunapozungumzia muundo wa barua rasmi, ukiangalia tu hivi kwenye karatasi, hata bila kuuliza maswali, unajua hii ni barua rasmi. Sasa ule muonekano, ile umbo la barua rasmi ndilo tunataka kujikita ama kulizungumzia. Katika kipengele cha kwanza tutasema kwamba barua rasmi huwa na anwani mbili. Huwa na anwani mbili. Huwa na anwani mbili. Barua rasmi huwa na anwani mbili. Anwani ya kwanza ni ya mwandishi, yule ambaye anaandika barua. Kwa hivyo anwani ya kwanza ni ya mwandishi. Ya kwanza ni ya mwandishi, ni ya mwandishi. Na hii huwa inaandikwa pembezoni, pembezoni kulia, pembezoni kulia, ama pembezoni upande wa kulia wa karatasi, pembezoni kulia, pembezoni kulia. Ikiwa una karatasi yako, angalia pembezoni, kwenye pembe ya upande wa kulia, pembezoni kulia, pembezoni kulia. Yaani kwa mfano ikiwa hii ni karatasi yako hii, hiyo ni karatasi yako hii. Sijui kama unanipata vizuri. Sijui kama unanipata vizuri hapo nyumbani. Ikiwa hiyo ni karatasi yako, sehemu hii hapo, sehemu hii hapa ndio tunasema ni pembezoni kulia, pembezoni kulia upande wa karatasi. Kwa hivyo hapa ndio tunaandika anwani. Hapa ndio tunaandika anwani ya mwandishi. Hapo ndio tunaandika anwani ya mwandishi. Kwa hivyo anwani ya mwandishi itaandikwa sehemu hiyo ya karatasi yako. Alafu chini yake kunakuwa na tarehe. Sasa unaweza ukaruka labda mstari mmoja, alafu hapa chini uandike tarehe. Naandika pale tarehe, naandika hapo tarehe. Alafu anwani ya pili, tumesema ni anwani mbili. Ya pili ni ile ambayo ni anwani ya mwandikiwa. Mwandikiwa. Mwandikiwa ni yule ambaye unaandikia barua, yule mpokeaji. Mpokeaji wa barua.
Mpokeaji, yule ambaye anapokea barua pia unampa anwani yake. Kwa hivyo hii nayo sasa itaandikwa pembezoni kushoto chini ya anwani ya mwandishi hapa hivi. Hapa ndio tutaandika anwani ya mwandikiwa au mpokeaji, mwandikiwa au mpokeaji. Najua tukiendelea tutajaribu kuona, tutajaribu kuandika anwani yenyewe uione anwani inafananaje, na tutaandika tarehe na pia tutaandika anwani ya mwandikiwa tuone inafananaje ili kuweka mambo wazi. Lakini sasa tunaendelea na muundo, alafu mwisho mwisho tutajaribu kuendeleza tuonyeshe jinsi anwani ya mwandikiwa, anwani ya mwandishi na tarehe vinaandikwaje. Alafu baada ya hapo kuna kitu ambacho kinaitwa mtajo. Kuna kitu ambacho kinaitwa mtajo. Mtajo, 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 mtajo. Kuna kitu ambacho kinaitwa mtajo. Yaani huyu mtu ambaye unamwandikia barua unamtaja kwa heshima fulani. Aghalabu huwa tunatumia maneno bwana au bibi, na maneno haya huwa yanafupishwa. Kwa hivyo baada ya kuandika hapa anwani ya mwandikiwa hapa, yani anwani ya mwandikiwa hapo, unaweza ukaruka kistari alafu uandike hapa kwa labda bwa bwa, tunaweza tukaandika tu hivyo, au b tunaweza tukaandika hivyo tu tukifupisha. Bwa tunaweza tukaandika BW, yani ba na wa, au BI, ba na e kuonyesha b. Kwa hivyo bwa au b, hiyo inaitwa, ama kauli hii ama sehemu hii inaitwa mtajo. Kwa hivyo tushaangazia kwamba barua rasmi inakuwa na anwani mbili. Anwani ya kwanza tumesema ni ya mwandishi, yule ambaye anaandika barua hii. Alafu chini yake tumesema itaandikwa pembezoni kulia, upande wa karatasi. Alafu pembezoni kulia mwa karatasi. Alafu tumesema chini yake tunaandika tarehe. Baada ya hapa sasa upande chini ya anwani ya mwandishi, pembezoni kushoto tunaandika anwani ya mwandikiwa. Baada ya pale chini yake sasa tunaandika mtajo, tunaandika mtajo. Na nafikiri inaonekana vizuri sana pale nyumbani. Umeona jinsi tunaweza tukaandika kwenye karatasi, na nafurahia sana kazi ya mwelekezi wangu. Naona mambo yanakuwa bam bam, mambo yanakuwa bawa bawa. Naomba nipate funda la maji alafu tuendelee. Na mpenzi mtazamaji wangu, tumebakisha takriban dakika 28 tuwe tunafunganya virago. Kwa hivyo tunaangazia sasa, tunaangazia sasa hii anwani ya mwandikiwa. Tunapoiandika utaona jinsi tutakavyokuwa tukionyesha mfano. Anwani hii ya mwandikiwa huwa tunataja cheo chake, huwa tunataja cheo chake. Alafu pia tunapotaja cheo chake tunamaanisha kwamba labda ni mwalimu mkuu, hicho ni cheo, ama ni mkurugenzi mkuu, hicho ni cheo. Unaona? Naam. Kwa hivyo tunaweza tukataja cheo chake badala ya kutaja jina lake, kwa sababu ukitaja jina lake utakuwa umepoteza urasmi. Alafu sasa baada ya mtajo kuna kitu kinaitwa kichwa. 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 Kichwa ni mada. Ni mada ambacho sasa tunasema unataja kwa ufupi madhumuni ya barua yenyewe, madhumuni ya barua yenyewe. Kwa mfano, ikiwa tungali na hii karatasi yetu hapa, ikiwa tungali na karatasi yetu hii hapa, unaweza ukaruka kistari. Hiyo ni karatasi yetu hii hapa. Unaruka kistari alafu unaandika ku. Ku. Ku hapo inamaanisha kuhusu. Ku inamaanisha kuhusu. Kuhusu. Kwa hivyo labda unaandika labda kuomba msamaha. Kuomba msamaha. Unaandika barua yako ili uweze kuomba msamaha, alafu unapigia kistari.
Kwa hivyo kuhusu kuomba msamaha. Sasa kwa ufupi unataja kwa ufupi kabisa madhumuni ya barua yako. Mbona unaandika barua? Kuna kitu ambacho kinaitwa mada ama kuhusu ama kichwa. Kwa hivyo unataja. Unaweza ukatumia maneno kama kuomba kazi. Ikiwa unataka kusema ku, unaweza ukatumia neno made, made, made kumaanisha mada. Unaweza ukatumia made kumaanisha mada. Ama tunaweza kutumia neno mint, mint, mint kumaanisha mintarafu, mintarafu, mintarafu. Au hata unaweza ukatumia neno ya, ya, ya kumaanisha yahusu, yahusu, yahusu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo hicho ndio kinaitwa kichwa. Kwa hivyo kufikia hapo nafikiri tunaendelea vizuri na tunaandamana nawe sako kwa bako hivi kwamba sikuachi nyuma. Tunaangalia muundo wa barua rasmi. Tumeangalia anwani mbili ambazo tumesema anwani ya mwandishi na anwani ya mwandikiwa, na tumeonyesha. Sasa tumeangalia mtajo tukadadavua. Tumeangalia kichwa au mada pia tumedadavua, mpenzi mtazamaji wangu. Sasa baada ya hapo kuna kitu ambacho kinaitwa barua yenyewe. Barua yenyewe. Sasa hapa sasa ndio, hapa sasa ukishaandika mada, hapa sasa ndio utaandika barua yenyewe ambayo itaandikwa kwa aya. Na aya ni za kawaida tu. Aya ni za usi unaruka mstari unapoandika aya. Acha tu nafasi ya sentimita 2 unaandika aya mpya. Nafasi ya sentimita 2 unaandika aya mpya. Usirukeruke mistari, unaruka unataka kwenda wapi? Kwa hivyo barua yenyewe itaandikwa aya baada ya aya, ukijieleza, ukifafanua. Ikiwa unaomba msamaha, taja kosa ambalo ulikosa, ulikosa lini, ulikosa wapi, mbona, alafu omba msamaha kwa lugha ya kunyenyekea, lugha rasmi. Alafu mwisho tuone ukimalizia, na unapomalizia ionekane kweli huyu mtu anafaa kupewa msamaha. Labda unaomba kazi, tupe maelezo. Tupe wasifu wako, tuambie ulisomea wapi, ulipata alama gani, wewe ni mtu wa aina gani, wewe ni mchapakazi, unaweza ukafanya nini ili kuiendeleza kampuni yetu, mambo kama yale unajieleza. Ama labda unaalika mtu, lazima umwambie unamwalika lini, wapi, mbona unamwalika na anakuja kufanya nini? Na yeye akija utamfanya nini? Kwa sababu huwezi ukaalika tu mtu ukose kumpa labda pesa za matumizi ama masurufu, vitu kama hivyo unavitaja pale. Na kama huyo mtu inafaa alipwe pia unajaribu kutaja mambo kama yale. Kwa hivyo hapa ndio tunazungumzia barua yenyewe. Barua yenyewe unaiandika. Unaiandika na kumbuka lugha ambayo inatumika ni lugha rasmi. Lugha lazima iwe ni rasmi kabisa, ndio ionyeshe ule urasmi wa barua. Epuka mambo ya hadithi za paukwa pakawa. Mambo ya salamu achia mbali, hatuhitaji salamu pale. Moja kwa moja kwenye kiini cha maelezo. Baada ya hapo sasa kuna kitu kinaitwa wasalamu. Kuna kitu kinaitwa wasalamu. Wasalamu ni mwisho, ni mwisho wa barua, ni mwisho wa barua, mwisho wa barua. Sasa ukishamaliza umeandika kwa aya kwa aya, mwisho wa barua hii hapa kuna kitu kinaitwa wasalam. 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 Sasa hapo wasalam ukishaandika labda kwenye, ukishamaliza aya ya mwisho utaruka mstari, alafu labda pembezoni kulia ama pembezoni kushoto uandike wasalam. Hapa huwa unataja maneno ambayo hutumika mara nyingi. Kunakuwa na miishio mbalimbali. Kunakuwa na miishio mbalimbali. Kwa mfano unaweza ukasema wako mwaminifu, wako mwaminifu. Unaona? Wako mwaminifu. Alafu hapa utie saini, saini. Unatia saini, alafu tena unaandika majina yako yote rasmi kwa ukamilifu. Unaandika majina, ikiwa una majina matatu andika pale, mawili andika pale, manne andika pale. Kwa hivyo yale majina yawe kwenye urasmi wake. Kwa mfano labda mtu anaitwa Katoto Kazuri Kanono. Katoto Kazuri Kanono, jina la mtu hilo. Sasa unaandika wako mwaminifu, unatia saini, alafu unaandika jina lako, majina yako yote kwa ukamilifu. Katoto Kazuri Kanono. Katoto Kazuri Kanono. Kwa hivyo huo ndio unaitwa muundo. Muundo wa barua rasmi, muundo wa barua rasmi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, naomba tena nipate funda la maji alafu tutaendelea. Sasa nafikiri kufikia hapo tunaendelea vizuri. Na mpenzi mtazamaji wangu, tumebakisha dakika 9 hivi tuweze kufika hatima ya kipindi chetu. Na kufikia hapo nafikiri umejaribu. Nafikiri kufikia hapo unaweza ukaeleza maana ya barua rasmi. Unaweza ukatofautisha barua rasmi na barua ya kirafiki kufikia sasa hivi, kutaja vipengele vya barua rasmi ambavyo tumevitaja hapa, kuandika barua rasmi. Na katika kuandika sasa, hapo ndo tunamalizia. Acha nitumie sehemu hii. Labda kwa kuangazia kwa ukamilifu kabisa huu muundo ambao tunashinda tukizungumzia zungumzia, tukitaja taja, unafananaje? Hapa tumesema anwani ya mwandishi, labda mwandishi anaitwa Maimuna. Naona kalamu hii inataka kunitia aibu. Maimuna Sifuri, jina la mtu hilo. Labda mwandishi anaitwa Maimuna Sifuri ama Sifu, Maimuna Sifu, hilo jina la mtu. Ana sanduku la posta. Kwa hivyo hapo utatia koma. Lazima uhakikishe anwani yako vizuri. Ukishaandika utatia koma. Na ikiwa huyu mtu anatumia jina la shule, labda shule ya elimu bora, unaweza ukaandika shule ya elimu bora alafu uandike. Na kama mtu mwenyewe ana sanduku lake binafsi la posta, kwa hivyo utatumia jina lake Maimuna Sifu, sanduku la posta 010232, pia unatia koma. Shaona? Shaona? Unatia koma. Alafu unaandika jina la mji. Jina la mji. Labda jina lenyewe ni Shidodo. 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 Ukishaandika jina la mji unatia nukta. Unaona vile tumeakifisha? Koma, koma, nukta. Baada hapo utaandika tarehe, na ni vizuri kuruka mstari, uandike tarehe labda 19 Januari. Ni vizuri kuandika kwa herufi kubwa kubwa. Herufi kubwa kubwa ni vizuri sana kuandika. Januari labda 2023. 2023.
3, 2023. Kwa hivyo hiyo ndio anwani ya mwandishi, na huo muundo ambao tunatumia unaitwa muundo wa wima. Muundo wa wima. Wima yani unaona kila kitu kiko kwenye mstari wima, lakini pia kuna muundo ambao tunaita mshazari ambao pia unaweza ukautumia. Baada ya hapo unakuja hapa sasa. Unakuja hapa sasa, labda unaandikia mwalimu mkuu. Andikia, labda umeruka mstari umekuja hapa, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, koma. Tulisema unataja cheo, shule ya Akilimali, shule ya Akilimali, koma, sanduku la posta 23450, koma, labda sehemu hii ni Shamakhokho, Shamakhokho, alafu unatia nini? Nukta. Na kupata vizuri sana mwelekezi wangu, tumebakiwa na dakika 5 hivi tuweze kufungasha kipindi. Naam, sasa hii inaitwa anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa. Ukipita hapa sasa unaruka mstari unaandika kwa, bwa au bi. Kama hujui jinsia yake, hujui huyu unaandikia barua ni wa kiume, ni wa kike, unaandika kwa ba au bi. Lakini kama una hakika ni wa kike, sema kwa bi. Kama una hakika ni wa kiume, sema kwa ba. Tatizo linaweza likatokea tu ikiwa unaandika kwa bi na yule anayepokea barua yako ni wa kiume. Hapo utalilia chooni jamani. Haya, acha kwanza nipate tama la maji alafu tuendelee. Sasa mpenzi mtazamaji, ukishafika hapo, yaliyobakia ni mepesi tu. Utaandika hapa mint, alafu labda useme labda kujiunga na shule. Kujiunga na shule yako, na shule yako mwakani. Kujiunga na shule yako mwakani, kujiunga na shule yako mwakani. Alafu unapigia kistari labda kimoja au viwili kwa kutumia rula. Mwakani ni mwaka kesho, mwaka unaokuja. Kujiunga na shule yako mwakani. Sasa huyu ni mwalimu mkuu, umemwandikia barua, unataka kujiunga na shule yake. Kwa hivyo inaitwa mint. Sasa kufikia hapa sasa utamwelezea mbona unataka kujiunga na shule yake, wewe ni nani? Wewe utatoa wasifu wake, ujitetee wako, ujitetee, ueleze mbona wewe unataka kujiunga na shule hii. Naam, na shule hii. Na ikiwa mwalimu ataona ni vyema ujiunge, atajibu barua yako na tena kwa njia iliyo rasmi kabisa. Alafu mwishoni utaandika wasalam jinsi tumeonyesha, na kufikia pale tutakuwa tumefunga kazi. Kwa hivyo nafikiri kufikia hapo naweza nikakupa kazi ya ziada wewe mwanafunzi wangu. Swali la kwanza ambalo nitakuachia wewe mwanafunzi wangu ni kwamba andika umuhimu. Andika swali hili kwenye daftari lako mwanafunzi wangu, mpenzi mwanafunzi mtazamaji, andika swali hili kwenye daftari lako. Swali linasema hivi: andika umuhimu. Andika umuhimu wa barua rasmi katika mawasiliano. Andika umuhimu wa barua rasmi katika mawasiliano. Alafu swali la pili, andika vipengele vyovyote sita. Andika vipengele vyovyote sita vya barua rasmi. Alafu tatu, mwandikie mwalimu wako barua rasmi ukimuomba Ruhusa ya kujiunga na chama cha kilimo. Naam. Kwa hivyo nafikiri hapo utakuwa umegonga ndipo kwamba swali la mwisho, mwandikie mwalimu wako barua rasmi ukimwomba ruhusa ya kujiunga na chama cha kilimo. Naam, nafurahia sana hadi tumefika mwisho wa kipindi chetu, mpenzi mtazamaji wangu, na natumai umevuna pakubwa. Mimi nimekuwa mwalimu wako, Mwalimu Mzee Kadima, mzee asiyekwisha utamu, hadi panapo pumzi na uhai, kuonana ni majaliwa. Kwaheri.